Serikali mkoani Geita imewatoa hofu wachimbaji wadogo wa mgodi wa Nyakafuru uliopo wilayani Mbogwe mkoani Geita juu ya kupokonywa mgodi wao na wawekezaji wakubwa. Badala yake amewataka waendelee kuchapa kazi wakati serikali ikiendelea na mchakato wa kukirasimisha kikundi cha Isanja Badugu kwa kukipatia leseni ya uchimbaji wa madini ya dhahabu. Mkuu wa mkoa wa Geita Rosemary Senyamule ametoa msimamo huo katika mkutano wa hadhara uliofanyika mgodini hapo na uliohudhuriwa na wananchi wa Nyakafuru na viongozi mbalimbali wa chama na serikali alipofanya ziara ya kutembelea migodi ya Nyambogo na Nyakafuru, huku akikemea wanunuzi wa madini hayo kuuza nje ya mkoa wa kimadini Mbogwe. Hatua hiyo ni baada ya katibu mkuu wa kikundi cha Isanja Badugu kinachosimamia mgodi huo Patrick Kasoga kubainisha changamoto ya ukosefu wa leseni katika eneo hilo wanalochimba, licha ya mgodi huo kufanya vizuri katika ukusanyaji wa maduhuli ya serikali pamoja na kusaidia kutekeleza miradi mbalimbali ya kimkakati jamii inayozunguka mgodi na wilaya Mbogwe kwa ujumla.
Mgodi huu sasa mrasimishiwe, maana mmekaa kwa muda mrefu na bado hamjui hatima yenu. Mlipokuwa mnasema, nilikuwa naongea na Mheshimiwa Waziri nikimuuliza yale mambo yaliishia wapi. Mheshimiwa Waziri amewahakikishia kuwa jambo hili liko kwenye mchakato. Safari yake sio ya yeye kufanya maamuzi, safari yake ni ya jopo la wataalamu, jopo la viongozi kufanya maamuzi, ambalo jopo hilo linaingia kwenye hatua baada ya wizara na watu wengine kupendekeza, linaingia kwenye hatua ya mwisho ya baraza la mawaziri. Kwa hiyo kikao kinachofuata cha baraza, jambo hilo litakuwa kwenye baraza ambalo mwongozaji wa baraza la mawaziri ni Mheshimiwa Rais mwenyewe. Kwa hiyo tuendelee kuomba heri, lakini mnamfahamu Mheshimiwa Rais wetu, mwaka jana akiwa Mwanza aliwaelekeza ofisi ya madini akasema, tafuteni maeneo ambayo yatawafaa wachimbaji wadogo ili nao wapate nafasi ya kufaidi matunda ya nchi yao. Kwa maelekezo hayo, tunao imani kubwa kuwa hata Mheshimiwa Rais ana matamanio ya wananchi wake kupata maeneo ya uchimbaji, wale ambao hawana uwezo wa kukata leseni mmoja mmoja kama nyie, ili muweze kupata. Kwa leo hatuwezi kutoa jibu la hakika, lakini jibu la hakika ni kuwa jambo hili bado linaendelea kwenye utaratibu, lakini hatua nzuri imefikiwa. Tuendelee kusubiri ukamilifu wake, na itakapokamilika tutakuja kuwapa majawabu mazuri kuwa Nyakafuru sasa mko salama. Lakini niwahakikishie, kama mmekaa miaka mitatu, hiyo hofu leo inatoka wapi? Mmekaa tangu 2018, leo hiyo hofu imeanzaje? Endeleeni kuishi kwa amani. Tanzania ni nchi yenu, Nyakafuru ni nchi yenu, na hapa Mbogwe ni nchi yenu. Hata mfumo uliowekwa na serikali. Serikali imeweka mfumo wa kuuza madini kuwa ni lazima uuze kwa broka, baadaye broka apeleke kwa dila. Kabla ya kuja hapa nimetembelea kituo cha kuuzia dhahabu kilicho karibu na nyie, ambacho watu wa Nyakafuru tumewekewa kwa ajili ya sisi kuuza madini kwa urahisi, tusihangaike kwenda mbali. Lakini nimeambiwa wako watu wanaitwa makota. Makota wanakuja hapa kununua madini kwenu, wananunua madini mengi na kufanya madini wanayonunua wanapeleka aidha Mwanza, wanapeleka na mikoa mwingine, kitu ambacho ni kinyume na utaratibu wa madini, kwa sababu hawafuati ule utaratibu wa ngazi, na kufanya fedha ambayo tungeipata sisi mkoa wa Geita kwa ajili ya shughuli za wananchi tuikose.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, changamoto kubwa tulionayo katika mgodi wetu wa Isanja Badugu Nyakafuru ni kukosa leseni ya uchimbaji madini, hivyo kupelekea wachimbaji wakubwa washindwe kuja kuwekeza. Hata hivyo, tumewasilisha maombi yetu Ofisi ya Madini Mbogwe kwa hatua zaidi. Tunapenda kukutaarifu kuwa tangu uongozi mpya umeanza kazi, migogoro ya wachimbaji imeisha, hivyo tunaomba utusaidie kumtaarifu Mheshimiwa Waziri wa Madini atupatie leseni kwa kuwa tayari tumetimiza maelekezo yake. Palipo na mafanikio hapakosi kuwa na changamoto. Hivyo mgodi wetu wa Nyakafuru umekuwa na changamoto zifuatazo: umeme kukatika mara kwa mara. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Hili limekuwa tatizo kubwa la katika eneo na kufanya shughuli nzima za uzalishaji kushuka na mapato ya serikali kupungua. Pili, changamoto ya mitandao ya simu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, eneo letu hili la Nyakafuru na maeneo jirani, mtandao wa simu unasuasua sana na kufanya mawasiliano kuwa ya shida kwa wachimbaji na wakazi wa maeneo jirani. Kikundi hiki cha Isanja Badugu kimekuwa kikishiriki shughuli za kijamii ndani na nje ya wilaya yetu ya Mbogwe. Kwani mpaka sasa mgodi wetu wa Isanja Badugu umefanikiwa kutekeleza yafuatayo. Mosi, kujenga madarasa 4 yenye kiwango cha kisasa pamoja na ofisi ya walimu katika shule ya sekondari Masumbwe yenye thamani ya shilingi milioni 85 na madawati 320, kila dawati moja liligharimu shilingi 70,000. Jumla ya madawati yote yaligharimu shilingi milioni 22 na laki 4. Pia tumefanikiwa kujenga nyumba 2 za waganga na wauguzi katika zahanati ya kijiji cha Nyakafuru na ofisi moja ya serikali ya kijiji cha Nyakafuru. Aidha, upande wa ulinzi na usalama umeimarishwa baada ya kupewa kituo cha polisi hapa Nyakafuru. Kwa hiyo tuna mkuu wetu wa kituo ambaye tunashirikiana naye vizuri kuhakikisha suala zima la ulinzi na usalama linakuwa imara. Tumefanikiwa kujenga vibanda 6 vya ukusanyaji wa kodi ya ujenzi vilivyogharimu shilingi milioni 6 ambavyo vitawekwa maeneo mbalimbali katika mkoa wetu wa madini Mbogwe. Lengo la vituo hivyo ni kusogeza huduma karibu kwa wachimbaji wetu. Moja ya kibanda ni kile pale mfano wake. Pamoja na mafanikio hayo, kamati ya ulinzi na usalama kwa kushirikiana na afisa madini mkazi kutoka Tume ya Madini Mbogwe imetuomba kufanya ukarabati wa jengo lenye madarasa 3 na ofisi moja ya walimu ambalo lilizuliwa na upepo mkali ulioambatana na mvua katika shule ya msingi Masumbwe. Tayari timu ya wataalamu wa mgodi imetembelea na kuangalia madarasa hayo. Hilo nalo tunaahidi kulitekeleza kwa haraka. Tangu serikali kupitia ofisi ya madini kuweka uongozi mpya wa mgodi, kikundi cha Isanja Badugu kimefanikiwa kuongeza mapato serikalini, kwani kuanzia Julai mwaka wa fedha mwaka jana 2021 hadi mwezi Februari tarehe 10, yaani leo, tumelipa serikalini kiasi cha shilingi bilioni 1 milioni 60 laki 3 na 2,280, ambapo mrabaha wa serikali ni shilingi milioni 688 laki 772 480.01. Ushuru wa mawe kiasi cha shilingi milioni 222 laki 394 elfu na ushuru wa huduma ya madini ya dhahabu yaani service levy kiasi cha shilingi milioni 149 laki 135 elfu na 800, hivyo kufanya jumla kuu ya kodi ya serikali bilioni 1 na milioni 60 laki 3 na 2,280.
Hata hivyo, afisa madini mkazi wa mkoa wa kimadini Mbogwe Mhandisi Joseph Kumburu, pamoja na mambo mengine katika mkutano huo, ameunga mkono kikundi hicho kipewe leseni kwa kuwa migogoro imekwisha baada ya kufumua uongozi wa kikundi hicho ambacho awali kilikuwa hakitatui migogoro ya wachimbaji.
Baada ya Mheshimiwa Waziri kupita eneo hili kuongea na wachimbaji, wakaomba kupewa leseni. Moja ya sharti ambao walipewa ni kwamba kutatua migogoro yao. Eneo lilikuwa lina migogoro mingi, kesi nyingi zinakwenda mahakamani bila kupitisha kwenye vyombo vya ulinzi na usalama, polisi pale, wala TAKUKURU, wala ofisi ya madini. Yaani mtu anaibuka tu anaenda kufungulia mwenzake kesi mahakamani, alafu hukumu zinatoka, ukija huku tunashindwa kuzitekeleza. Kwa hiyo baada ya kuanzisha ofisi ya madini mpya, tukafanya vikao na wachimbaji hapa, tukawasikiliza, wakatuma malalamiko yao, shida ni nini? Tukabaini shida ni uongozi ulikuwa uwasikilizi wachimbaji. Wanapeleka malalamiko, malalamiko hayasikilizwi, mwisho wake wanaamua kwenda mahakamani sasa. Kwa hiyo baada ya hapo sisi tukashirikiana na Chama cha Mapinduzi hapa, tukapata ushauri, tukipewa changamoto za hapa ni nini, tukashirikiana na viongozi. Baada ya kuthibitisha kwamba shida ni uongozi, tukapitia taratibu zetu za madini kuweka uongozi. Kwa mjibu wa mwongozo tulitakiwa tutangaze, lakini kuondoa mgogoro tukaita vikundi vyote vikae chini, kila kikundi kiwasilishe majina matatu.
Katika vile vikundi vitatu ili kutoa uongozi kwenye kikundi kimoja ambacho kinasimamia cha hisani za majibu. Na yale majina yalipelekwa kwa ajili ya vetting, yakafanywa vetting, yakaja majina matatu, na moja ya masharti ambayo tuliwapa, kama mwenyekiti atatoka Mbogwe basi makamu atoke Bukombe na mweka hazina atoke. Lakini tangu mwezi wa 10 wameingia, wamekusanya zaidi ya milioni 600 kwenye eneo hili hapa. Kwa unavyoona ule mchango wa bilioni 1 kutoka kwenye Rash, nusu imetoka kwenye mgodi huu hapa. Vile vile mgodi huu tulikuwa tuna changamoto, ulikuwa hujafanywa usimamizi mzuri kwenye masuala ya wakaguzi. Tulitoa maelekezo wafanye mabadiliko kwenye timu ya ukaguzi yote, waliivunja wakaunda upya. Timu ya ulinzi iliundwa upya kwa sababu kuna utoroshaji. Baada ya hapo, kwa kushirikiana na timu ya ukaguzi, haya maeneo yaliyopita yote palikuwa pana matatizo, tukawapa masharti waweke mfereji, wabadilishe miundombinu ile ya mabanda yao kama ulivyoona.
Katika ziara hiyo, mkuu huyo wa mkoa wa Geita amepata fursa ya kukagua soko kuu la dhahabu Mbogwe, ofisi ya madini, kufungua elution plant mpya ya Edison Ngulimi, kukagua mgodi wa Swalehe pamoja na kukagua kituo cha ununuzi wa dhahabu Nyakafulu. Kutoka eneo la mgodi wa Nyakafulu wilayani Mbogwe mkoani Geita, Paulo Kayanda, Mohabu TV.